Na mpango wako wa kete moja hapa leo siuzi kete moja.
Bro, mimi shida yangu ni tatu tu, nisaidie niondoke.
Dogo, ina maana unielewi au? Mimi leo naanzia 10 kwenda mbele. Kwa hiyo kama huna hela ya 10 pangua.
Mbona kama bro nataka kuleta hasira za mkeo nyumbani, nataka hapa kazini hapa.
Afu dogo, mbona kama
Nisaidie.
unataka kuletea mizinguo?
Hamna, sinaongea kitu ambacho na uwezo nacho mimi.
Nimekwambia kete moja siuzi wala mbili siuzi, naanzia 10 kwenda mbele.
Hapo basi unaweza kupandisha kibensi bro, nisaidie.
Mbona niko naobea na unanipangia masharti kwenye kazi yangu, si ndio maana yake?
Hamna, mimi sinakueleza tu watu ushazoea kama hivyo.
Siuzi. Kete moja siuzi, wala mbili siuzi.
Naomba unisaidie bro.
Dogo, hebu pangua.
Kwa ndo unipi?
Acha kunikata stimu.
Poa basi.
Unakuwa na hela za mawenge, mtoto wa kiume unaweza kufikiria buku tano tu mwanangu.
Basi nimeshapewa basi hapo naongea tena.
Sio nimeshapewa, lazima nikuchane, acha uzinguzi. Tembea. Fresh.
Kama kawaida au sio?
Nyama.
Vipi mazingira yetu hapo?
Yamekata mwanangu.
Sasa nakataje mwanangu na miausho wewe?
Wewe lofa nini wewe? Kwa unanipangia kwenye kazi yangu?
Sio kama ndo mila yetu mwanangu.
Nimekwambia imekata. Wewe vipi?
Sio mwanangu unazingua wewe.
Au sio?
Unazingua ndio.
Unatakaje labda kwa mfano? Nimeshazingua.
Unataka vitu hivyo hapo.
Nimeshakwambia sina mwanangu. Mbona unataka kunipandishia kibezi mwanangu hapo unanikoromea? Wewe ndio muuzaji au sio?
Unanikataa au sio?
Sepa mwanangu, sio nakukataa, nimeshakwambia ngada hamna.
Unanikataa au sio?
Hivyo tu.
Sema baridi, mimi najikataa.
Fresh, haya poa.
Haina noma.
Sheria. Wewe vipi mwanangu unanipanga?
Naona umetulia yani.
Yaani hapa sisomeki mdogo wangu. Yaani bora hata hivyo umekuja. Kuna jambo linanizingua kinyama yani.
Jambo gani?
Unajua nini mdogo wangu? Mimi kazi nataka ni bwage tu. Maana sio ni faida yoyote yani. Alafu isitoshe nishakuwa mtu mzima. Nataka nivute chombo mwanangu, nimiliki chombo. Sasa nikimiliki chombo afu wakati naendelea na harakati hizi nini? Nahisi familia yangu itaingia kwenye utata mwanangu.
Yaani unaibwaga kazi, yani unatuacha kwenye mazingira gani? Unajua kabisa mimi nakutegemea wewe. Bila wewe siwezi kupata mzigo. Bila wewe mimi siwezi kuishi hapa town mishemishe hizi.
Sikiliza nikupange mdogo wangu. Najua una haso sana, umeshanifahamu eh. Lakini mimi nategemea mimi nikinyatuka nini, wewe unakamata mazingira. Umeshanifahamu eh. Na ukikamata mazingira wewe ndio unakuwa tighter. Umeshaelewa? Kwa hiyo kama mzigo unakuja nini, Badigero akileta mzigo nini, wewe unakamiliki kidundo, unaendelea kusambaza. Mwanangu mimi kazi basi, mimi sitaki tena mwanangu. Najua baadaye itaweza kaleta majanga. Afu juzi kaja kaka, umeshanifahamu eh? Kaja bro nini, kanieleza mambo kibao. Umeshanifahamu? Mimi ni mtu mzima, lazima sikio langu lifanye kazi. Kaniasa sana juu ya hii kazi. Kwa hiyo mimi naona hivyo tu mdogo wangu.
Mimi sijakupinga, ila swali langu liko wapi? Unaenda kuoa, unamwachaje Bad Girl?
Ah, wewe hilo niachie mimi tu. Mimi ndo nitajua nitaishi naye vipi. Afu mimi ndo nitampanga kwamba mazingira yamekaa tofauti. Yeye ataelewa, tunesi mtu mzima mwanangu.
Huoni kama unajitengenezea maisha?
Hebu achana nayo hiyo mdogo wangu. Hayo ya mazingira mabaya na nini achana nayo.
Basi mzigo upo, mimi nikaingia mzigo.
Kama kawaida.
Fanya maelekezo, mimi niingie mtaa, maana sielewi hapa.
Take care.
Haina noma.
Utacheki mbele ya safari huko.
Chenyewe
Ah, sheria
Arusha, Mbeya, Morogoro.
hiyo A-town hiyo mwanangu. Moto sio nchi hii.
Passport.
Take care.
Najua nimekupotezea muda wako na ukutegemea kama ningekuita saizi hapa. Sijakuita kwa masuala ya Suzi. Nataka kujua unafanya kazi gani.
Kwa nini umeniuliza?
Nimekuuliza kwa sababu mimi naenda kuwa mkeo sasa. Naenda kuwa familia yako. Kwa hiyo ndio maana nataka kujua mume wangu mtarajiwa anafanya kazi gani.
Nauza kacha Kariakoo.
Unauza kacha Kariakoo.
Yes.
Lakini mimi sijui hata hiyo sehemu yenyewe unauzia kacha.
Nimeshakwambia Kariakoo au?
Ila nilikuwa natamani kupafahamu unapouzia kacha.
Latifa. Ina maana wewe miaka yote hiyo leo ndio unakuja kuniuliza mimi kazi ninayofanya? Siku zote ulikuwa wapi?
Kwa hiyo
Kama umeshindwa hauna jambo la kuongea, kaa kimya. Kwani ni lazima ulifuatilie kazi zangu ninazofanya? Mimi kazi zangu hazikuhusu kitu chochote wewe.
Ya mapenzi hayawezi poa kwa ganzi, ushanipa mimi maumivu moyoni, na kukupenda tena mimi sitaki, nishachukia mapenzi na bora penzi lifike mwisho, baby mwisho, kuliko maumivu nayonipa, haki ya nani utaniua, kuliko maumivu nayonipa we, baby basi na kutwa mzima.
Naitwa Bad Girl. Kwenye mapenzi yangu sijawahi kufikiria kushare na mwanamke wa aina yoyote. Sasa basi, naomba uachane na mwanaume wangu. Kama unajipenda, kaa mbali na Omari. Simuogopi mtu yoyote, wala siogopi serikali. Nataka ukae mbali na mwanaume wangu. Sijui umenielewa?
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini niachane na Omari?
Halafu mbona nimeshajitambulisha toka awali? Nimekwambia naitwa Bad Girl. Sitaki uendelee mahusiano na mwanangu. Halafu sitaki maswali mengine. Nisikilize Omari. Hivi unawezaje kuondoka na ukaniacha? Umejipata eh? Sasa nisikilize. Unajua ni jinsi gani nakutegemea. Unajua ni jinsi gani nakuhitaji. Alafu unaniambia eti nataka kuondoka. Nataka kuacha kazi. Hivi wewe unataka kuacha kazi alafu mimi uniache vipi? Unataka kuondoka mimi uniache vipi? Nisikilize. Sahau kuhusu kuniacha. Alafu unajua mimi na wewe wapi tumetoka. Huwezi kuniacha kirahisi hivyo.
Sikiliza Badi. Nimeshakwambia, hebu niache nifanye mambo yangu. Fanya mambo yako, niache na mimi nifanye mambo yangu. Ilikuwa na imeshakuwa, haitokuwa.
Unajua fika Omari, kama siwezi kukuacha. Nakutegemea. Halafu unaniambia nikuache ufanye mambo yako. Na wakati unajua mimi ndo nimekuweka hapa mjini. Unakula, unavaa, unapendeza kwa sababu yangu. Unalisahau hilo eh? Sijui nini kinakupa kiburi. Halafu nisikilize. Unataka kuwa busy na familia eh? Umesahau kama familia yako bado iko mikononi mwangu. Nina uwezo wa kufanya kitu chochote kwenye hiyo familia yako.
Badi, na laiti kama ningejua kwamba umeniita kwenye ngome yako kuja kuniambia upuuzi, wala nisingeweza kufika. Narudia tena, hebu niache.
Sasa umri wangu umeshakwenda, nahitaji kutengeneza familia ambayo itakuwa ni bora. Umeshaelewa? Na ndio maana sitaki kabisa kuibuguzi familia yangu. Hebu niache basi. Ni nini ambacho nakitaka kutoka kwangu? Kama kazi nishakufanyia, nishakuingizia sana. Sina vijana wako wa vikaragosi hapa.
Oya Lasi. Lasi, tulia. Oya mwanangu unazingua. Tulia mwanangu. Omi unazingua.
Oya, niambie mbu wako. Hainijui mimi ni nani? Mimi ni Taita mwanangu. Afu ni mrembo tu. Umeshanifahamu? Sikiza nikupange. Hii ni chafu. Hii ni chafu.
Omi. Oya.
Tulia hivyo hivyo, wala usitoe sauti. Unanielewa? Nimetumwa kuitoa roho yako, ila kwa siku ya leo una bahati sana. Malaika wa heri amejaa kwenye kifua changu, na sababu nyingine kubwa ni kwa sababu tu Homi nimefanya naye kazi kwa muda mrefu. Unanielewa? Na kuonya, achana kabisa na Homi.
Mimi simjui Omi.
Unajitoa akili, sio? Unajitoa akili eh? Na kuonya, achana na Homi. Penzi loliingilia ni penzi la sumu ya mamba. Kama unayapenda maisha yako mama, achana kabisa na Homi. Unanielewa eh? Haya, potea. Potea.
Ulikuwa umetoka nini ndugu yangu?
Nilikuwa na nilienda na town kidogo, kwa hiyo nageuka mtu.
Ya, nilikucheki muda fulani afu sikukukamata.
Kuna time simu kama ilikuwa imezima charge, nikaweka charge kama hivyo.
So kesi.
Lakini
Mimi wiki jana umetoka pale mjengoni nimekutoa mawe. Nataka nivute ngoma.
Omi,
Na wiki inayofuata nataka tuufinye. Nikaona sio kesi, nimcheki ndugu yangu afu nimpe taarifa.
unajua Omi, yaani sielewi kwamba hicho unachokisema unamaanisha au ni hivi. Unajua kwanza mimi namuonea huruma yule binti. Hivi alikosa wanaume wote, yaani wote mpaka amekupenda mtu kama wewe. Yaani unajua hebu Omi, yule binti wa watu unataka kumharibia maisha. Wewe unaishi kama kuku kwenye banda la mfugaji. Yaani siku yote anawaza tu kuchinjwa. Hauna tofauti na wewe. Wewe South Africa
Oe. Kwa hiyo unajua sana maisha ya yule mwanamke kuliko mimi.
simaanishi hivyo.
Sasa mbona unakuwa sana unachonga ngenga, nini shida? Mimi nataka nikupe taarifa kwamba nakwenda kuoa. Sasa wewe hiyo ya kusema sijui inatafutwa, na ndio maana nimeamua kuachana na hizo mishi. Umeshanifahamu mdogo wangu? Kukualika kwangu mimi sio sababu ya wewe kuanza kunipangilia yani unavyotaka wewe. Wewe nani? Mimi ndio mwenye maamuzi ya kutaka kuoa, sio wewe.
Omi, hebu nipe nafasi nisikilize basi. Unajua kuna vitu vingine usifanye kwa sababu ya miemko. Omi, mimi nakufahamu wewe. Sio Katari, sio mara, sio Brazil, mara Pakistan. Mimi ndo najua hizo mishe zako. Sasa unataka kumpa matatizo yule binti wa watu. Binti mpole kabisa yule, ana
Doga mwanangu. Yaani nakupangilia itikadi kwamba oya wiki ijayo mimi nakwenda kuchukua dundo. Unaanza kuni afulia mwanangu, tulia.
Oya mimi toka. Kwa mimi kwa kauli unaona.
Nikaushie boya wewe. Wewe fara nini wewe?
Ah, baridi. Baridi basi mimi na wewe kwanza leo mimi na wewe fresh yani tusijuane.
Fresh tu, kwani nini mwanangu unaniongezea nini?
Baridi.
Unaniongezea nini?
Sasa kwa kuja kunitaarifu kuniambia habari.
Afu oya mwanangu usinichafue.
Oh, usitie baridi ujue.
Ah.
Ila baridi fresh.
Ah.
Basi fresh.
Yaani mwanangu umeshika vijisenti. Leo unanikoromea. Ah.
Sema nini? Ila fresh mwanangu, mimi ngoja ngoja zangu.
Tulia dogo wewe. Tulia mbwa wewe. Yaani wewe umenikoromea kwenda kupita, yaani unajifanya sasa ndio taita. Oya mwanangu, nikitaa wananinyaka. Afu ni mrembo tu, mchumba tu. Wewe ndio jina.
Ah, wanachukua mimi na sura kipasta wao.
Kwa hiyo unasemaje labda kwa mfano? Ah, nakuuliza unasemaje kwa mfano? Acha ulofu wewe, unaletea mimi comedy mbwa wewe.
Hamna uhusiano.
Afu mwanangu siku nyingine nitakuja nikutoe meno.
Ah, mwanangu wewe.
Sasa sikiliza nikupangilie mwanangu. Sitaki hata kujua unasema hivyo tu. Niache nitamaliza mwenyewe na washikaji wako nini, tunapiga kimpunga pale kiroho safi. Pita hivi mrembo wewe. Mwimba taarabu wewe. Wewe fanya hivi, fanya kazi ya kuimba taarabu tu mwanangu. Mimi nilikuwa naona bonge la gentro. Afu watu wafupi na imani wanakuwaga na akili, lakini wewe mwanangu huna lolote. Afu mwanangu wewe, yaani wewe unachukuliaje mwanangu wewe boya wewe?
Sasa unachukua mimi na sura kichungaji basi
Kwa hiyo wewe uko unasemaje kenge wewe? Kenge miguu. Wewe rofa nini wewe?
Unajua Bad Girl anakutegemea sana kwenye hizi kazi, alafu anakuamini sana. Yaani wewe ni kiungo mmoja hatari sana kwenye hizi kazi zetu. Alafu isitoshe mzee, hivyo unajua kwamba wewe uko kwenye mahusiano na Bad Girl, alafu hiyo sekta ndo balaa. Yaani angalia mzee, fanya tena maamuzi vizuri.
Maamuzi yako hivyo na hayawezi kubadilika. Umeshanifahamu? Na ndio maana nilikueleza. Mimi nataka kutengeneza familia. Na familia bora ni ile ambayo inakuwa ina misukosuko. Sasa ukiniambia kwamba sijui Bad Girl itakuwaje, hapana. Mimi nishaamua iko hivyo.
Sikia, mimi najua hilo swala kwa Bad Girl sio rahisi kama unavyofikiria, na wewe unamfahamu vizuri Bad Girl, unaujua umafia wake, unaipenda hiyo familia yako, lakini Bad Girl akiamua kufanya lolote kwenye hiyo familia yako mzee, utakuja ujutie mpaka unakufa. Fanya maamuzi tena mzee, tufanye kazi, tufanye kazi mzee.
Nikwambie kitu kimoja jeshi. Yeye Badi ananijua mimi ni nani, ananielewa vizuri mimi ni nani. Alafu mimi ndio nilimtongoza yeye, nikamhitaji. Na maamuzi yote naweza kufanya ni mimi, sio yeye. Akitaka iko hivyo, asitake iko hivyo. Lazima niwe na familia. Umri unaenda rafiki yangu. Umri unafanya nini? Unakwenda. Hebu achana na hiyo mambo. Wewe fanya tu kama iko hivyo. Mbona mnyie mpo? Fanyeni hiyo kazi na nyie mtakuwa bora vile vile tu.
Sikia mwanangu, mimi nikupe ushauri kidogo tu. Wewe fanya unachotaka kukifanya, lakini kazi usiache. Kazi ndo kila kitu mjini hapa.
Oya. Mimi nina mipango yangu, umeshanifahamu? Na kama nina mipango yangu, acha ibaki kwa hivyo. Angalia harakati nyingine ndugu yangu. Sitaki kuzungumzia tena hilo swala. Liache libaki hivyo hivyo.
Sema nini mwanangu Omi?
Fresh.
Haina noma, ila ili hapa ishi nalo. Utachagua wewe kati ya hiyo familia yako au kuchagua kifo chako.
Fresh tu.
Kuwa makini kwenye hilo mzee.
Yote inawezekana.